Nini nini nini. Wanangu we, mwaneno kabisa. Chino Wanaman yuko humu ndani saa hii hapa. Itoshe kusema kwamba leo ni kama Christmas fulani imekuwa ya kinyamwezi kwenye familia ya kina Wanaman, kwa sababu mida fulani amepita mama yake na baba
Bless her. No.
Yes, sir.
yake Chino, lakini this time tunaye Chino mwenyewe.
Yeah. Mwenyewe.
Wanaman Gang yuko hapa, Poshi yuko hapa, Papi yuko hapa,
Kabisa.
Yes.
Daddy Boy yuko hapa, Dogo
Eh.
Dogo Noma yuko hapa.
Noma yuko hapa. Na niseme tu washikaji zangu ambao mnatusikiliza, kwa sababu tushatoka live kwenye TV,
Yeah.
Eh.
Chino kwa sasa amebadilisha bodyguard. Kweli hela ni nyingi. Mzee, yule bouncer umemfukuza kazi au vipi?
Wanapeana shift au ni nini?
Cha kwanza hamjamalizia leo ni kweli Christmas ambayo imenona. Kuna mbuzi pia watatu nyumbani
I told you.
Ndio.
I told you. Yaani mimi niko nyumbani najua kwamba
wamechinjwa.
Taarifa zipo.
kwa Chino kuna mbuzi watatu.
Kwa hiyo leo ni kweli ni siku nzuri, lakini kuhusiana na my bodyguard kama nilivyosema tumemuongeza huyu kwa sababu yule zile rasta zake hamnaga rasta za papo.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo zile special anatengenezewa Mbagala. Kwa akitaka anaondoka siku moja kabla. Ushanielewa? Kwa hiyo kaondoka hapa tangu asubuhi, kurudi hapa jioni ameshasuka kila kitu. Kwa hiyo tumemuongeza kwa ajili ya akiba.
Ah. Inapendeza kweli kweli. Lakini mimi nilikuwa ninahisi kama vile mtu akiwa kama ni bodyguard wako, ni mtu wako wa karibu, mmezoeana, yani ni mtu ambaye yani ni hivi. Sasa ukiwa unabadilisha hivi na kila siku anakuja mpya, kutengeneza chemistry, lakini pia na ule ufamilia kwamba namlinda Chino, sio kama namlinda kwa sababu ananilipa, namlinda kwa sababu ni familia yangu.
Yes. Cha kwanza kama nilishai kusema kuhusiana na story ya yule mwana. Yule kwa mwanangu yani alikuwa ambaye ananiungia mara nyingi sana nikiwa sina vocha kipindi hicho tunajitafuta.
Yeah.
Wanangu wote wanajua, wapo kina Poshi, wapo kina Papi ambao walikuwa wanachukua hadi unga. Unajua mimi niliishi mazingira ambayo nilibaki na madogo alafu na wakia mwenyewe. Kwa hiyo wanangu ndo walikuwa wananifanyaje? Wanipa backup, wanaiba unga makwao, mafuta kula.
Familia.
Sasa unajua wao wana familia kabisa. Kwa hiyo kuna yale mafuta ya jumla ameletwa wale nini, wakiiba wananiletea anko.
Ndio.
Ushaelewa sijui.
Yeah.
Kwa hiyo pia alikuwa ni mmoja wapo pia ambaye alikuwa ananisaidia vocha nini bando kiisha.
Si ndio?
Mara nyingi bila kuchoka hata awe hana. Nikimwambia mwanangu sina bando. Si unajua na sina pa kukimbilia, siwezi kumuomba mwanamke, sina mwanamke, na sinampigia mwanangu, mwanangu ananiungia.
Ndio.
Kwa hiyo tulivyojipata tukaona wanangu wote tuwaite, wanetu wote wazuri ambao tulikuwa tunaishi nao vizuri, tumewaita. Ndio maana sisi umeona hatuna marafiki wapya. Wanetu ni wale ambao wote tunatuna tulikuwa tumetoka nao kabisa.
Yeah. Okay. Kwa hiyo yule mwamba ambaye ni bodyguard wako alikuwa ni mwanao kabisa. Kwa hiyo huyu hapa ndio bodyguard wako wa kwanza ambaye sasa umemtoa out of, eh?
Mwanangu ambaye sio mwanangu, na huyu mwenyewe alituteteaga kidimbu kipindi hicho hatuna jina, tulikuwa tunaenda zetu.
Yeah.
Unaona?
Kwa mwanangu, wewe michongo yako unatoa kifamilia.
Kihuruma huruma.
Ndo unakuwa unaishi kwa amani zaidi nafikiri, yeah, kuliko mtu ambaye umfahamu kabisa na hata hujui kama anaweza akajitolea kwa ajili yako.
Yeah, kabisa, kabisa. Aha. Oh yeah.
Yeah.
Kuna wakati fulani hivi watu walikuwa wanaongea wakisema kwamba Chino akija kuachana na wale marafiki zake ndio itakuwa ni downfall ya Chino.
Si ndio?
Hatutomuona tena, hatutomsikia tena kwa sababu Papi, Bwai, yani ni kama vile ndio roots ya Chino tunamfahamu.
Yes.
Kwa hiyo watu walivyohisi vile ambavyo huonekani katika show za Boss wakasema ehe, maneno yetu yametimia.
Kime happen.
Mtu kama huyu anayeanza hivi unaweza kumwambia nini?
Yuko sahihi kwa sababu kiukweli hamna mtu ambaye unaweza kufanikiwa kwa kupitia wewe mwenyewe. Hata ambao wamefanikiwa wamesimama wenyewe, lakini wana watu hao ambao wamepambana nao.
Yes.
Mimi mwenyewe nilikuwa mmoja wapo ya baadhi, nilikuwa ya watu ambao nilikuwa napambana chini ya watu na mtu akafanikiwa,
Sasa.
Si ndio?
japokuwa nilikuwa sijulikani. So imagine hawa kina Dogo Noma, watu wote wana umuhimu, ni kweli kabisa. Usipokuwepo hawa, mimi sio kitu tena.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo ni sahihi kabisa, kwa sababu hii ndio maana halisi ya wanamani, au sio bwana?
Wala mangenge.
Kwa hiyo ndio watu waendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kila siku aendelee kutupa umoja, aendelee kutupa upendo, aendelee kutupa moyo wa kugawana kila tunachokipata.
Yeah.
Maisha yaendelee. Ikitokea siku hatuna kabisa, tumepotea, ni mipango hiyo, mipango ya Mungu.
Si ndio?
Safi.
Yes.
Okay.
Kupitia FNL juzi kati umepita pa Ijumaa fulani kwenye mahakama kuu ya burudani. I think pia ndo interview yako ya mwisho kwenye FNL.
Yeah.
Tukutane mwakani tena. Maana FNL ni kama umeihutubia sana.
Kabisa.
Wana man, utatuua.
Ameitubia. Familia kabisa.
Rekodi zangu zinaniambia kwamba ngoma yako ya kwanza kuitoa mwaka huu ni Gibera. Na ndo ngoma yako ambayo tuseme uliifungulia mwaka, kwa sababu ile ngoma umeitoa tarehe 1 Februari. Yaani mwezi wa pili tarehe 1 ukaachia mashine ile.
Yeah.
Imekuheshimisha hadi sasa hii tunavyoongea. Kwenye tracklist zako nilikuwa napiga hesabu juzi kati nikaona Chino Wanaman ngoma zako peke yako ulizotoa ni 13.
Ile siku ile
Alafu pia collab umefanya 23. Yaani jumla leo, yani wewe huu mwaka umehusika kwenye ngoma 36. Collab ni nyingi kuliko ngoma zako wewe. Yeah.
Yeye mwenyewe ulikuwa unajua hizo mambo.
Alikuwa sijui.
Yaani Chino Amefanya kolabo 23. Alafu ngoma zake yeye ametoa ngoma 13. Yaani jumla umefanya ngoma 36 ndani ya mwaka mmoja.
Hey, ni hatari.
Na hiyo ni kuanzia mwezi wa pili alivyoanza kuachia ngoma yake ya Gibela.
Ogopa.
Yes, yes.
Sasa mzee wangu, ngoma 36 ndani ya mwaka mmoja, kolabo ni zimekuwa nyingi.
Ni hatari.
Kolabo 23 zimekuingizia fedha au ni aje?
Kiukweli zimeingiza fedha. Nafikiri hata moja kati ya gari yangu nimenunua kwa sababu ya collab.
Okay.
Kwa sababu kila collab nilikuwa nakusanya 2 3.
Milioni.
Na hiyo inakuwa full package yani. Tukishafanya challenge tuna design wenyewe, ushanielewa sijui. Kwenye video sikusumbui na kuja na nguo zangu hapo tulikuwa tumemaliza. Kwa hiyo hizo ni hela nazokwambia, hizo ni hela. Na kingine kichonishangaza hapa katikati, unajua mimi sisi karibia mwaka huu mzima kama unavyosema, karibia show nyingi sisi tumezifanya daa nyingi kuliko za mikoani.
Yeah. Ndio ndio.
Kwa mara ya kwanza nimeenda kanda ziwa ndo juzi kati hapo. Bana, nyimbo zote zimeiti.
Bwana.
Kanda ya Ziwa.
Ay. Ukaenda huko ni umenichokoza, unarudi tu sina salio.
Mhm. Mhm.
Si yani nyimbo ambazo hata mimi sikuwahi kuziposti katika Instagram yangu, katika collab ambayo sikuwahi kuiposti.
Yeah.
Nakutana nayo kule. Kwa hiyo imekuwa I'm so excited.
Angalia, angalia, angalia.
For the love, kwa wale wanaotusikiliza, naomba hilo neno ulitaje vizuri.
Of the Uh-huh.
Yeah, narudia tena nimesema nimekuwa I'm so excited. Kwa sababu sio kitu ambacho nilikuwa nakitegemea. Kumbe sometime mnaweza mkaachia kazi huku, lakini huko watu wanafuatilia zaidi mikoani.
Yeah.
Yeah, watu wanafuatilia zaidi muziki.
Oh yeah. 14 sasa vipi?
Pale alivyosema kwamba hiyo ulivyomuuliza kwamba akasema ni kweli akitengana na washikaji zake wana inawezekana kweli ikawa downfall yake.
Yeah.
Hiyo huoni kama inaweza kawa imefungua upenyo wa mtu? Unajua sio watu wote wanapenda vile ambavyo una flow unaenda vizuri, si ndio? Sasa huoni kama kuna mtu anaweza akaja jini makata akasababisha chochote kikasababisha nyinyi mkagombana, shida yake kwamba asimsikie tena Chino?
Yeah.
Swali lako zuri, lakini naomba nikujibu ifuatavyo. I give you answer.
Ifuatavyo.
Mimi naamini katika amani ya moyo wangu, naamini katika ukweli wa moyo wangu. Nimesema ni kweli kwa sababu ni kweli, nimesema kutoka moyoni, na katika moyo wangu naamini hawa watu wangu wote ni muhimu. Na sitamani hata mmoja akipotea. Naona hata mmoja akipotea mimi nitapotea.
Mhm.
Ushanielewa? Sijawahi kujijaza kujiona mimi nina power.
Yeah.
Ya mimi hata sipokuwepo, hawa ni ndugu zangu.
Fresh tu mimi.
Kwa hiyo ikitokea sasa kuna mmoja akatekwa na mwanamke au akaingizwa ubaya kupitia hicho ambacho tunakifanya pamoja, jinsi ambavyo mimi na play part kwa wanangu, wao wanajua, nadhani wanajua zaidi kutoka moyoni mwao, au sio bwana?
Mm. Yeah. Mhm.
Kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu anaweza akaruhusu hicho jambo litokee na mimi nipotee, hiyo itakuwa amepanga Mwenyezi Mungu. Lakini siku zote ukiwa katika usahihi, Mungu anakuwa anajua jinsi ya kukutetea pale inapotokea kitu chochote.
Oh yeah.
Kwa kama itatokea mtu ataingiza sumu, lakini ikiwa mimi moyo wangu ni safi, naamini wanangu wote wana umuhimu na imani hakuna kibaya kitaweza kutokea. Huyu jamaa anaweza akafeli tu yeye mwenyewe afu akajilaumu, kama ambavyo mengi ambayo yametokea na hamna kilichonikuta wala kilichonizuru, kwa sababu namwamini Mwenyezi Mungu. Yes.
Oh yeah.
Mshua wako wa mtandaoni ushaonana naye?
Yule jamaa alinichekesha sana. Yule mzee alinichekesha sana, lakini baadaye kuna kitu nilikinotice. Inawezekana yule mzee anapitia matatizo, lakini kupitia mimi ambavyo unajua sisi ni watu ambao tunafuatiliwa.
Kweli.
Kwa wanaona ambavyo tunavyoishi, wanaona ambavyo tunasaidiana na watu au tunasaidia watu, kwa kaisi hapa kupitia ile analoongea tutaweza kupata nafasi ya kufocus na yeye. Mfano kama hivi nao media watu wote ametrend yule mzee. Kwa anaweza kupata msaada kiurahisi zaidi. Na sijaona naye ndo nataka niende.
Ushaonana naye sasa?
Hivi tumepanga kesho Poshi na kina nani walisema itabidi hata kesho twende au kesho kutwa tukamuone, tumeambiwa Mbagala huko.
Mshajua anapokaa.
Okay.
Tukampelekee tu kwa chochote ambacho tulichojaliwa na Mwenyezi Mungu tutaenda kumsaidia, lakini uhalisia sio mzazi wangu.
Chochote kitu. Oh yeah.
Ni kipi ambacho kilitokea? Kwa sababu nimekutana, niliona baadhi ya ni sehemu gani sijui nimeona ulisema kwamba moja ya kitu ambacho kilitaka kusababishia kama vipi uachane na mambo ya muziki ni baada ya ile ajali kutokea na yule mmoja mwanafamilia mwenzenu kufariki, ulitamani kabisa usiendelee na hizi shughuli. Nataka nifahamu ni Kina nani ambao walikuwa wako behind kwako wewe kuja kukutuliza kwa sababu inabidi uendelee na game na vitu kaa hizo, kwa sababu kwenye kipindi kama hicho wana mani wote mlikuwa mnapitia the same situation ambaye alikuja kuwaweka pamoja.
Yeah.
Sasa inabidi vitu viende, kwa sababu mimi nilikuwa na mara kadhaa nawapigia simu, alipo mmoja ndo anakuwa yupo hapo mtu mwingine, yani mlikuwa mpo kama unaweza kusema kama jamaa wanalala chumba kimoja hivi, unajua zile.
Yeah.
Ni nani ambaye alikuwa anawa connect sasa kuja kuwasema kwamba inabidi muende hivi na hivi na hivi, mrudi kwenye game, kwa sababu baada ya pale wiki tatu ukaendelea kufanya shughuli zako?
Cha kwanza, sisi ni watu ambao tulikuwa hatujazoea, kuna maisha ya kistaa zaidi tulikuwa bado hatujazoea. Sio kwa ulimbukeni, lakini kwenye vitu muhimu. Sisi tunaamini katika kuheshimu watu, au sio bwana? Na original ya maisha yetu tunaona ndio maisha tuliochagua sisi na tunaona yako sahihi, au sio? So unapotokea unakuwa unaishi kwa respect kubwa na mtu au unampa mtu respect yake vile ambavyo anavyotakiwa, alafu ikatokea mtu akakudisappoint bila sababu, inakuwa inakutoa kwenye mchezo. Yani unajua kama sisi tuko sisi tunaishi zetu vizuri, hatujawahi kuongea vibaya sehemu yote, hatujawahi kuongea ubaya. Tunaishi maisha yetu, tunafurahia maisha yetu ambayo tumetoka nayo chini, tumepambana kwa pamoja. Unajua ni ushindi.
Sure.
Unajua tumetoka kabisa chini kabisa, ushanielewa sijui. Then tumejipata, tumeweza kufanikiwa, tunakamilisha ndoto zetu. Kwa hiyo ni furaha kubwa, kwa tunaendelea kusurvive, tumefanikiwa bila kugombana na mtu, bila kumsema mtu, bila kumdharau mtu, na tumetumikia karibia wasanii wote. Unanielewa sio?
Mhm.
Ina maana nikimaanisha kutumikia ni tumefanya kazi hadi za bure nyingi kwa wasanii wengi. Tukiwa tunaendelea kusupport, tukiwa tunaamini ipo siku na sisi tutahitajika kusapotiwa. Na tukaamini kwamba hii mizizi tunayotengeneza itatufanya tuishi kwa amani baadaye. Ushanielewa sijui?
Yeah.
Kwa hiyo sasa imefikia hatua tunafanikiwa, tunaanza kukutana na vitu ambavyo vigeni. Kama vipi? Unakuta kama hivi tatizo limetokea. Ni tatizo ambalo limetuhusu sisi, lilikuwa linatuchanganya, limetuumiza, tunateseka. Alafu unakuta mtu ana comment tu kirahisi tu. Wewe umemtoa kafara mwenzenu.
Mhm.
Ushanielewa sijui? Imagine wewe mamako amekufa, mwanangu, samani lichi sijui wazazi wako.
Mhm.
Alafu siku imeshafahamika mamake Lichi amekufa, watu wanaandika kamtoa kafara mamake. So unanielewa sijui?
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kigeni kwenye maisha yangu. Ona da, bwana kumbe kunaweza kaa kuna watu wabaya kiasi hichi. Yaani wanaona hili jambo ni jambo baya na sio zuri. Na watu wanaweza kaa katika situation nyingine ambayo sio nzuri. So kupitia kile ambacho tulikuwa tunajivunia tunakipata ndio imeonekana tunatoa kafara. Ushanielewa sio bro?
Yeah.
Nakuelewa?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilikuwa kinaniumiza, na ndio maana hata mwanzoni mimi nilishawahi kugombana hadi mmoja mwanahabari. Nishagombana kama ushawahi kuisikiaga. Nikiwa sijazoea huyo brother kwa na respect. Na respect kipindi hata tunaaso na kaa naambia bro. Anatuona, unajua tuko, unajua tukienda kwa matua haya, sehemu tunazolazwa madensa ni tofauti na wasanii, au sio bwana?
Na wasanii.
Unakuta hatujala tangu asubuhi mpaka jioni, unajua zile. Huyo brother akatuangalia akasema, mwanangu, wadogo zangu nyinyi kazi yenu mnayofanya nyinyi hapa kwa Tanzania bado sana, ushanielewa? Yaani alikuwa anajua haso zaidi, sio nini anamaanisha, na nilikuwa namwambia bro, ipo siku tutapambana, tutafanikiwa, tutasaidiana wenyewe kwa wenyewe.
Yeah.
Then tunakuja kufanikiwa. Kuna jambo lilikuwa linaongelekaga lile la mimi kushindanishwa na bro.
Mm.
Yeye anaenda kukandamizia.
Nani wewe mtaji?
Siwezi kumtaja kwa sababu tushamaliza na tulishamaliza, nilijisikia vibaya baada ya kugombana naye, au sio bwana?
Sisi ndo time ya wewe.
Mm.
Nilimwomba msamaha, nashukuru Mungu kila kitu kienda sawa. Kwa hiyo kitu nilikuwa sijakizoea kwa sababu wewe brother, mimi nakuheshimu. Ina maana kama ulikuwa umesikia kitu chochote kibaya kuhusu mimi, ulikuwa una uwezo kunipigia simu kwa sababu unanijua mimi mdogo wako na namba yangu unayo, mara nyingi tunaongea.
Yeah.
Ngambia Chino, wewe bwana, nimesikia hili bwana, lina ukweli. Mimi nijaribu kukwambia. Au kama kuna kitu sikijui nikwambia labda brother sijui. Alafu zeni ndo uongee. Lakini sio kukurupuka kuongea. Hamna, hiyo ilinikwaza. Kwa hiyo vitu kama hivi vilikuwa vigeni. Sasa hivi nishazoea. Waache, yani sasa hivi ndo naanza kuzoea yani.
Wamekuchokoza.
Sasa hivi acha ongee.
Mambo yamekuwa ni mazuri. Mimi na unataka kusema vipi?
Nilikuwa nataka nijue ile response ambayo ilipatikana kwa celebrities wenzako kwa baada ya lile tukio ili kufundisha, kwa sababu wanasema kwenye kitu kigumu Kuna changamoto ambazo zinakuwa zinakuonyesha kwamba kumbe nikienda njia hii waga inakuwa sahihi, na kuna zile ambazo nacho kumbe nikienda njia hii inakuwa mbovu.
Kwa utulivu. Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Baada ya tatizo hilo hapo lililotokea kwako wewe, ulikuja kugundua hawa celebrities ambao mpo nao kwenye cycle moja ni watu wa aina gani?
Yeah, tumekuja kugundua na tukajifunza zaidi kwamba tunahitaji tushikane nao na wale watu ambao wanatupenda na ambao tuko nao karibu kuliko ambao tuko nao mbali. Ushanielewa? Yani mfano wewe hapa bla zangu Lichi, inabidi bora umane sana na Sister Lesa na watu wako ambao uko nao. Hao ndio watakuwa msaada wa kwanza kwenye kila kitu kuhusu wewe kuliko mtu mwingine ambaye yuko mbali zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho sisi tumejifunza, kwa sababu baada ya tukio watu wetu ambao wa karibu zaidi kama bosi wangu Mario na watu wengine ndio watu ambao siku hiyo hiyo tumepata ajali wameng'oa hapa na alikuwa na show lakini wakaja.
Yeah.
Wakachukua na Poshi. Bwana unajua walikuwa hapa da. Sisi ndio tumeondoka.
Yeah.
Kwa hiyo siku hiyo hiyo na alikuwa na show usiku warehouse na mkataba ulikuwa mgumu lakini hawakujali chochote. Wakachukua gari wakatufuata hospitali Tanga.
Oh yeah.
Na anapofika unaona kabisa ndugu zangu wamefika, au sio bwana? Unaona zewe ambavyo mioyo yetu ilikuwa inaumia kwa pamoja, wanahofu na wewe kwa pengine kuna kitu kilichokutokea, au sio? Na cha tatu tumshukuru pia mamake yule mwanetu ambaye amefariki pia. Yeye pia naye ndo alikuwa mstari wa mbele kutuweka sisi sawa na kutufanya.
Another.
Unajua kuna muda inafika Posha anipigia simu analia tu. Ushanielewa sijui? Yani hapa tushazika tushafanya, lakini ilikuwa bado kuna vitu kama vinaturudia katika vichwa vyetu tunaumia. Mimi kuna muda nilikuwa naendesha gari machozi yananitoka tu, yani naumia, yani roho inaniuma, machozi yananitoka, wanangu wako nyuma wananiangalia da. Kwa hiyo hivyo ilikuwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatu confuse, kinatutoa katika reli. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ana mambo yake pia makubwa zaidi ametupangia naamini mbele.
Ndio.
Ni sikukuu jamani, mambo magumu hayahitajiki. We only need a positive vibe. Mambo yalishatokea, so tunaendelea ku recover, tunaendelea kukaa vizuri. Naamini tutamaliza vizuri 2023 eh?
Ya kabisa.
Oh yeah, basi vizuri. Chino, asante sana. Posh. Ehe, karibu sana hapa. Nataka leo uniambie, kuna kitu nataka uniambie. Katika shooting, video shooting, ni nani ambaye anakuwa ni msumbufu kuwahi kati ya nyinyi hapa?
Msumbufu ni kwa location.
Kuwahi location ni huyo. Ah, sasa nimesahau kofia, ah, miwani sijui hapa sijanani vizuri.
Julikana mkono bao.
Hapo katika swali lako kuna vitu viwili. Yaani limegawanyika, kuna msahaulifu alafu kuna mtu ni kuchelewa.
Ndio.
Kuchelewa ni ndugu yangu Jongoo taratibu, ila kwenye kusahau anko wangu bwana. Yaani taianza kaiweka hapa kaiacha hapa hapa, yani anasahau sana. Lakini nashukuru Mungu.
Oh yeah? Yeah.
Kila kitu ambacho tunaenda kukifanya siku ya kurepresent ni kwamba tushakifanya mazoezi.
Yeah. Before.
Kwa hiyo uchelewe usichelewe, lakini tutapofika bana muda huu ingia hapo, unaingia unaonyesha kitu ambacho umekitengeneza.
Happening. Yeah.
So nafikiri kwenye hilo tumeweza kulimanage kidogo, japokuwa sio zuri, tutalifanyia mpango ili tumeweza kulimanage kwa sababu tunapeleka sana kazi kushinda vitu vingine. Ya vitu vingine tunaweza kumanage.
Oh yeah. Safi.
Ya, so nashukuru kazi zina.
Zinaenda. Boy.